Mwamuzi wa Misri Mohamed Farouk amesimamishwa kazi kwa kutumia simu ya mtazamaji kukataa bao katika mechi ya ligi. Al Nassr walidhani kuwa walikuwa wamefunga bao la kusawazisha dakika za lala salama wakiwa ugenini katika mechi ya ligi daraja la pili siku ya Ijumaa iliyopita. Hakukuwa na mwamuzi msaidizi kwa maana ya VAR katika ligi daraja la pili la Misri, lakini Farouk aliamua kutumia simu kutazama video ya marudio mara baada ya wenyeji kulalamika kuwa kuna mchezaji ambaye alikuwa amegusa mpira kwa mkono. Mwamuzi huyo Farouk kisha alifanya uamuzi wa kulikataa bao, na shirikisho la soka la Misri limesema katika taarifa yake kwamba Victor Pereira ambaye alichukua nafasi ya Mark Clattenburg kama mkuu wa kamati ya uamuzi wa Misri mapema mwezi huu aliamua kuwasimamisha kazi waamuzi wote kwa muda usiojulikana. Kamati iliamua kuchunguza tukio hilo la Mohamed Farouk, mwamuzi wa mechi hiyo, alipotumia simu ya mkononi kukagua picha za matukio ya mechi hiyo. FA ya Misri iliongeza taarifa hiyo. Suez ilifunga bao la tatu muda mfupi mara baada ya bao lililokataliwa na kupelekea ushindi wa bao 3-1 zikiwa zimesalia dakika 15 za mapumziko. Farouk aliondoka uwanjani chini ya ulinzi wa polisi huku kukiwa na maandamano ya wachezaji na viongozi wa Al Nassr ambao wametishia kumchukulia hatua za kisheria mwamuzi huyo kwa kukiuka kanuni.
Unapenda tunachokifanya?
Unaweza kutuchangia kuanzia shilingi 500.
Bonyeza linki kwenye maelezo ya video zetu.
Au bonyeza kwenye bana yetu palipoandikwa unga mkono SnS.
Asante. Wewe ni mwana SnS wa kweli.